Wananchi na ndugu viongozi mlioko hapa, nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia kutupa afya njema na ukiwa wazima wa afya mpaka kufika katika maeneo haya. Lakini kipekee niwashukuru sana ndugu viongozi ambao leo hii tangia asubuhi tumekuwa nanyi mpaka muda huu tukiwa tunaendelea na ziara yetu hii ambayo tunaukimbiza mwenge wetu wa uhuru kuonyesha matumaini mbalimbali ndani ya halmashauri hii. Lakini pekee niwashukuru sana ndugu wananchi mliojitokeza katika eneo hili la Muungano. Kwa kweli mmekuja kujionea mambo makubwa na mazuri. Jipigieni makofi mengi sana ndugu wananchi. Ndugu zangu wananchi, haya ni maendeleo makubwa yaliyofanyika katika maeneo haya. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya jitihada kubwa ya kuleta maendeleo na kuboresha mitaa yetu na miji katika mazingira mbalimbali. Leo hii tumekuja kujionea kipande hiki cha lami ambacho kina zaidi ya mita 500 ambayo leo hii inaenda kuwasaidia wananchi wengi, lakini pia inaenda kuongeza haiba na nuru ya mitaa yetu. Ndugu zangu wananchi, naamini hapa huku kipindi cha nyuma, wakati hakuna hii barabara ya lami, ilikuwa kuna changamoto ndogo ndogo zinatokezea katika njia hii. Kwanza ikiwemo swala zima la watoto wetu wanapo wanaenda katika shughuli zao, lakini pili sisi wenyewe wakati ambao mvua ikinyesha maji yanatuama kwa wingi, lakini pia inatengeneza tope, lakini pia hata majumba yetu yanakuwa hayako salama juu ya kuwepo miundombinu ya barabara ya eneo hii ya lami. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameielekeza serikali juu ya kujenga miji na kuweka haiba nzuri ya maeneo yetu. Kwa kweli mimi niwashukuru sana viongozi wa serikali ya wilaya pamoja na halmashauri pamoja na waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa mnaifanya juu ya kuwaletea maendeleo wananchi hawa. Ndugu zangu wananchi, mimi nataka niwaambie mambo mawili. Jambo la kwanza, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Twendeni tukahakikisha tunashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Mheshimiwa mbunge hapa ameshasema kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshafanya mengi ndani ya halmashauri hii na ndani ya wilaya hii. Tukisema tuyaseme yote hapa, tutafika usiku hatujayamaliza kwa mazuri ambayo amefanya Mheshimiwa Rais. Pigeni makofi mengi sana. Dr. Samia oye! Ndugu zangu wana Muungano, lakini jambo la pili na la mwisho niwaombe sana ndugu wananchi, hakikisheni.